Watu wakija kuona bebe mwenyewe ni bora Baba Kaila mara 10 na kuwa sio poa kumuite size ya kati. Na sijaenda direct kwa yeye, hamna. Ila nimemtusi ex wangu, sijamtusi Nyago. Ndio tumeshamaliza kila kitu. Na yule yote atakayeleta mbwai, mbwai ndo anaenda kuchokoza pabaya, kwa maana mimi kichwa changu kibovu chenyewe.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Mambo vipi watazamaji wa Baba Lao TV? Habari zenu, mnaendeleaje? Mko poa? Na sisi tuko poa, tunamshukuru Mungu kama unavyotuona tuko na Sam TZ. Sam TZ kama unavyoona.
So
Sio TV, ni Sam TZ.
yeah, watu wengi waga chapia chapia sana hapo, utasikia Sam TV ndo nani sasa? Labda kipindi nikijipata sana nikifungua TV hapo ndo nakuwa unyama utawala eh.
Kabisa. Hamna bwana, ni Sam TZ. Kwa wale ambao hawamjui, anasema sio kwamba ni TV, ni Sam TZ.
TZ Melody.
Okay, Melody. Unaiga wasanii wa mikoani.
Hamna, hakuna cha kuiga, kwani jina linaiga?
Yes, Dogo Zuu alimuiga Zuchu.
Sasa na mimi unanilinganisha na Dogo Zuu. Yaani mwanaume na Dogo Zuu imekujaje hapo?
Nimeona umesema
Umepigaje hapo? Sijakuelewa jue. Yaani mimi na Dogo Zuu ni watu wawili tofauti. Mimi na mkia wa mbele, yeye ana madonda. Sio kuna utofauti hapo?
unamkia?
Wa mbele ana donda.
Na yeye hiyo ndio umeliona sana.
Tuongelee kuhusiana na mimi, achana na.
Okay, sawa. Okay, sawa. Sam, tumesikia kwamba wewe kuna wanawake wawili wanakugombania, na ukiangalia clip zako hizi ambazo kabisa zipo kwenye mitandao ya kijamii na status zako hujawahi kuposti kama una mchumba au una mwanamke. Hiyo hapo imekaje? Hizo habari ambazo zimevuma kwenye mitandao ya kijamii ni za ukweli au hazina ukweli ndani yake? Na ndio maana tumekufuata hapa nyumbani kwako, yani tumekuja mpaka hapa utuambie kitu cha ukweli.
Ukweli ni ule ambao unaouona wewe.
Mimi sijaona ukweli.
Utakao sema mimi utakuwa ukweli kwa sababu ni mimi ninayejiongelea.
Okay.
So sijawahi kumposti mwanamke yoyote kwenye mitandao yangu yote kabisa. Ulivyosema hapo umepatia, kwa maana mimi ni mtu ambaye nafanya kitu cha watu. Na mimi kama kuna bebe yoyote uliosikia kama anagombania mimi sijui nini ni ya kwao, hawajaja kwa muuni bado. Kwa maana wapo wengi sana, hata hapo majuzi juzi hapo mabombani wamegombana pia mademu. Na mimi sijatoka na mmoja. Si unajua mimi tena inabidi nitafute bonge la bebe kama nimeshafanya machambo kama hayo kwenye mitandao. Watu wakija kuona bebe mwenyewe ni bora Baba Kaila mara 10 na kuwa sio poa.
Afu unapenda kumzungumzia sana Baba Kaila. Hivi baba, hapana, hata sasa kama ni brother yako kabisa kwenye mitandao ya kijamii unakuwa unamzungumzia tena kwa kutokosa heshima.
Ni blaza yangu. Yule blaza yangu, so sijamzungumzia kwa kutokukosa heshima. Labda wewe ndio umechukulia kwa kutokukosa heshima kwa upande wako wewe na akili yako ilipoishia, lakini kwa upande wangu mimi sijamzungumzia kwa kukosa heshima.
Sasa unaanza kuniambia akili yangu, unaanza sasa kunishushia na mimi viwango.
Wewe ndio umefikiria, ila mimi sijafikiria hicho jamani. Yaani kwa uimbaji wangu nilivyoimba pale na tenzi zangu nilivyoandika zina tofauti sana na watu walivyochukulia.
Hiyo mada tutazungumzia. Hebu subiri kwanza nikuulize. Hivi Sam, una wapenzi wangapi?
Wapo wengi, kuna wapenzi watazamaji.
Ehe.
Ya, kuna wapenzi ya, wapo wengi.
Na
Ya, wapo wengi sana.
mpenzi wako wewe, wa kwako wewe.
Si hata bi mkubwa wangu ni mpenzi.
Yaani mwanamke wako. Okay, basi sijamaanisha hivyo, nimemaanisha mahusiano Sam, acha kusababisha watazamaji wa Baba Lao TV wakashindwa kukuelewa.
Sista zangu wapenzi. Mahusiano. Kunielewa mimi? Kwa sasa hivi nina penzi ambalo limejificha kidogo.
Liko wapi?
Nitaonekanaga tu ande kusema alio nipenda ndo hajaniambia kama ninipenda. Na mimi nilompenda sijamwambia kama nampenda, lakini yupo. Ni mkali sana, mzuri sana.
Sam.
Si umeniona lakini nakujua au sijajibu vizuri jamani?
Bado sijaridhika bwana.
Ya, mpenzi yupo ambaye nipo naye kwenye mahusiano, ingawaje hata bi mkubwa ni mpenzi ambaye upo naye kwenye mahusiano kwa maana amenizaa.
Sijaridhika.
Wapenzi wapo wa kushanta.
Okay, sawa. Na maex?
Ma ex tena.
Ndio.
Wewe tu mtu ambaye yupo kwenye ndoa na ex, ila hajaachana na mkewe au na mmewe na ana ex. Utasikia ameweka status, nimeachika. Mbona ana mke wake na asubuhi umemkuta pale asubuhi ana mke? Umeshaelewa hilo? Lakini huko atakuwa ameachika.
Hivi Sam, kwa kuongea sana kwako nataka tukuweke kwenye nafasi gani, ya kike au ya kiume?
Kwa hiyo nafasi yako wewe ingebidi tuingie home ili uniangalie mimi wa kike wa kiume.
Hapana, sijamaanisha.
Tuingie serious so kwa maana mimi nakuwa na matani sana.
Okay, naona umewafurahisha watazamaji wetu kwa hiki ambacho umekwenda kukiongea leo. Ila watoe hofu kwamba kuna watu wanakutazama sasa hivi. Je, una mpenzi Sam ambao unatoka naye kabisa, mwanamke ambao unasema huyu atakuwa ndoto zangu? Maana kuna watu pia wanaona upo single sana. Sio kama brother yako follow sasa hivi ana mke na mtoto pia.
Na wewe jaribu kuwa kama yeye.
Kwa muda unapambania kazi kwanza, inabidi wanifahamu kikazi sio kimahusiano.
Ni kweli.
Ndio maana bado nakuja kikazi, ila kimahusiano ikifika muda watamfahamu. Yeah.
Ukiachana na hii ngoma ambao ulimtusi Nyago, ukiachana nayo, ni kitu gani ambacho kingine ambacho umekiandaa kwa ajili ya mashabiki zako ambao wanapenda kufuatilia ngoma zenu?
Inabidi kwanza tutoe hilo kauli la kutusi, sijamtusi mtu.
Umemtusi?
Mrefu yule? Yule mrefu.
Ndio, ni saizi ya kati.
Size ya kati eh? Kwa hiyo inabidi sasa kwa upande wako muite size ya kati. Na sijaenda direct kwa yeye, hamna. Ila nimemtusi ex wangu, sijamtusi Nyago.
Umesema ana uwezo kuwa kama ex wako na ni mfupi kama ex wako na ana sura kama
Uwezo. Inabidi kwanza usikilize mstari vizuri, uwe umetulia. Kama ulikuwa umeelewa hapo ndo hujaelewa vizuri.
hamna. Mimi sijawahi hata kunywa pombe.
Kulewa sio kunywa pombe tu, hata ukinywa sana unalewa maji, lakini ukinywa sana unalewa maji lakini.
Fanyeje? Umesema, yani umesema Nyago ni mfupi. Si ndio? Umemtukana kwamba ni mfupi.
Tuachane na hizo topic, inabidi tuongelee kuhusiana na mimi, masuala ya Nyago yameshapita.
Hamna.
Inabidi tuongee kuhusiana na mimi.
Maana kuna taarifa ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii kwamba ulifuatwa hapa nusu kupigwa kwa sababu ya hiyo tukio ambalo limetokea.
Mimi hawezi wakanipiga kwa maana ulinzi upo wa kushoto.
Kwa kushoto kama
Wenyewe si unajua tu mambo yetu uwaga hatupoi. Mimi sasa hivi na bodyguard, sema tu ndo hamjamuona ila yupo.
okay, sawa. Sawa, na kwa nini ulifikia mpaka kuweka ile mistari yako na ukamgusia, na ukiangalia sasa hivi ni kama hamuelewani nyinyi na yeye?
Sema mziki ni soko. Na kama mziki ni soko, inabidi utafute kitu ambacho watu watakipenda zaidi sana kwa ubunifu. So huyu ameimba nampenda sana baby, na wewe nampenda sana baby, hamna. Inabidi hiyo nampenda ili ifikishe kwa watu wajue kama unampenda kwa namna tofauti. Ndio nimekuja kwa kitofauti kwa kumwambia ex wangu. Wala sijaenda direct kwa Nyago wala kwa Baba Kaila, hamna. Ndio hivyo.
Sasa kama ulienda kwa Baba Kaila, kwa nini ulimwambia kwamba yeye ni mweusi kama Baba Kaila? Au kwa sababu ukiangalia hata kama mpo kwenye kazi na ukiangalia hizi kazi zenu, unaweza kaamua kuchukua jina la mtu kulitumia kwa sababu ya maisha. Lakini yule mwingine japokuwa kuna kaundugu, kuna urafiki, lakini ukimgusia yeye atachukulia vibaya, labda ule mtu ananidharau. Sasa yeye kama yeye alivyo, labda alivyoona hiyo topic ya kwamba uliongelea hapo, kwa yeye ni kama alijisikia vibaya, kwa sababu naye ni mwanadamu, sisi wote tuna mapungufu hapa chini ya jua. Ni kwa sababu gani ile ulitumia hiyo kauli ukiangalia, na japokuwa ni mkubwa anaweza kuwa kama brother yako au pia ukiangalia kama mdogo wako, na japokuwa nyewe wote mna umaarufu, ni kitu gani hasa ambacho kilisababisha wewe mpaka ukagusia hiyo ana sura ya wausu kama ndio?
Ndio maana nimesema hivi. Kwenye kazi tunaofanya ni kama soko, inabidi utafute kitu ambacho kina utofauti na watu ambao wameshakifanya. Ndio maana nimefanyia utofauti ule, na kwa upande wake mimi ndio kulikuwa kuna ubaya zaidi, na tumeshamaliza kila kitu. Na yule yote atakayeleta mbwai, mbwai ndo anaenda kuchokoza pabaya, kwa maana mimi kichwa changu kibovu chenyewe, ila kwa kuongea nao nimeshamalizana nao. Yeah.
Kwa umemalizana na
Tayari. Na kwenye video yupo mle amecheza.
kweli
Official video inakuja, nafikiri inaweza kupostia wiki ijayo, amecheza mle. Kwa nyie ndo mnachukulia kwa ubaya.
sisi wakina nani?
Wapenzi watazamaji.
Sam. Hamna uso.
Wewe unadai mimi nina mpenzi na nikakwambia na mapenzi wengi, eti mapenzi, wapenzi wengi. Ushaona, na nyie mpo kati ya wale wapenzi watazamaji wao.
Mimi nipo hapo kwenye Nyago. Nyago anadai kwamba nyinyi hamwezi mkamfikia kimziki. Wewe kama wewe unasemaje? Unatoa maoni gani kwa hilo?
Nafanya kazi mimi, afanye kazi Nyago. Na Nyago anafanya kazi kwa upande wake na ameanza muziki, yani tuseme ni legend kwa hapa. Na mimi ndo bado nimeanza kazi. Kwa hiyo kwanza kuleta mada za Nyago kwangu mimi utakuwa umenikosea na umemkosea yeye pia.
Hamna, sikukosei kwa sababu nyinyi wote ni wasanii. Unaona haya maisha ni kusaidiana, sio kwamba eti kwa sababu nimekuja hapa kufanyia interview Sam ndo uanze kuniaibishia kwenye nani, kwenye TV hapa wanatuona, watu wanatuona. Kuna ambao wanaangalia kwenye TV na wengine wanaangalia kwenye simu. Sasa ukiniambia eti kwamba yani kama unaniaibisha bwana, sio sawa. Mtu ushafuatwa hadi nyumbani, nikikuuliza natakiwa ujibu kwa sababu mimi ni kama mteja, unaenda sokoni unaenda kununua kitu unataka niheshimu, yani mimi ndio nimekufuata. Sijui unanielewa?
Yaani kuambia siku hiyo tukio lilikuwepo mpaka TV zilikuwepo kabisa zikashoot, ila mimi ndo nimeingilia kati ile swala la silipost, kwa maana kwa msanii mdogo kama mimi ambao bado naweza kuzitafuta nije nitafutwe nyumbani kwa hatua ile waliochukua ilikuwa hatua mbaya, kwa maana hapa kuna uongozi wa sanaa yupo, wangeenda hata kwa uongozi wa sanaa ili wajue jinsi gani ya kuongea, na mimi nipo kwenye lebo, ingeenda kwenye lebo naongeleka ili tujue jinsi gani ya kuishi na ni kazi pia.
Ndio. Ndio.
Ila walivyokuja vile wamekuja vibaya, kwa maana vingepostiwa mpaka kwenye TV, lakini tumeingilia kati pale, ikabidi zifutwe zile clip.
Kwa maana ukifuatia kuna tofauti tu upo kati yetu na
Okay, sawa. Na ukiachana na masuala ya Nyagomani, ukiangalia kwenye masuala yenu ya Bana Ponga, si ndio mnajiita au mmebadili jina?
sijui kama unanifuatilia au unifuatilie kwenye social media zote za Bana Ponga.
Sio kukufuatilia, kuwafuatilia nyinyi wote.
Kutufuatilia.
Ndio, mimi nawafuatilia, lakini mna siri zenu, labda mnaweza kuwa mnaenda na hata jina lingine la kubadili, ndio maana nimeuliza.
Jina hilo hilo Bana Ponga tu, Bana Ponga.
Okay, sawa. Ukiangalia sasa hivi ambao siku hizi anaposti nyimbo zenu na ngoma zenu ni wewe. Ukiangalia na brother wako mkubwa Follow, siku hizi aposti. Unaweza kuniambia ni kwa sababu gani?
Ndio maana nimekuambia lebo ina mambo mengi. Si unajua Sweti kama ana ngoma za kuposti wala video.
Ndio.
Anazo, ila akiposti sasa hivi na mimi ndo bado ana mpango wa kunitoa, ataninyima. Kwa maana unajua yeye ni mtu mkubwa, akiachia kitu dundo lolote hata mdau bila promotion yoyote wala hata kuwatonya watu, litaenda viral na kuja kuzima wakenge wote wanaobonga. Lakini ndo bado hivyo anatafutia sisi njia. Si umeona ameanza Fisi kutoa kazi, akafuata mimi. Tena hapa inabidi Fisi atoe, mimi nitoe, afu yeye ndo aje atulize kenge.
Kwa hivyo mmebaki watu wangapi kwenye group lenu na Bana Ponga?
Bana Ponga ni familia ina watu wengi sana.
Ndio.
Ni familia ina watu wengi sana sana. Yeah.
Hapa na Marekani au hamjawahi kupeleka mtu yoyote?
Marekani ndo wapo wa kushanta, kwa maana kama True Lion nzima ipo kule.
Kama?
True Lion nzima ipo kule, yani tuseme wote akina Siliwanje wapo wengi, sio lazima niwataje kwa majina tu, na wote wanafahamika na nimefanya makubwa kabla hawajaenda kule. Kwa hiyo nikisema True Lion kila mtu anafahamu.
Okay, sawa. Hebu sema neno moja kwa ajili ya Nyago. Neno moja tu.
Siwezi nikasema kwa maana mimi sio msemaji wake, inabidi niongee neno moja kwa ajili yangu. Ila kama kuna msemaji wa Nyago mfuate Nyago. Mwenyewe atakuelekeza kama kuna msemaji.
Neno moja kwa ajili yako basi.
Sasa unafurahi sana.
Nimefurahi kwa maneno yako haya.
Fresh. Mimi ningeomba tu watazamaji wazidi kuniwekea macho kwa maana ndo bado nimekuja.
Mimi sijakwambia uambie watazamaji, nimekuambia kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu mimi.
So umenitoa ati si kwa ajili ya Nyago, nimekuambia kwa ajili yako, bado kwa ajili ya watazamaji.
Kwa ajili yangu inabidi niongee kuhusiana na kazi, siwezi nikaongea kuhusiana mambo mengine tofauti na kazi.
Okay, right.
Ndio maana nimeanza kuongea, sijui nikamwambia mashabiki zangu au mashabiki wa sijui Baba Lao TV wazidi kutuwekea macho sisi Bana Ponga, channel ya Follow Bugatti, ya Bana Ponga, ya Sam TZ, ya Young Fizz na wengine. Au tuseme na kadhalika. Sijui kadhalika ndo nani huko. Kwa maana kuna mengi yanakuja.
Haya, kwa ajili ya watazamaji wa Baba Lao TV. Mama usema kwa ajili yako.
Na kwa channel ndio imenigusa mimi. Ili wanifahamu vizuri inabidi watembelee channel zangu. Page yangu ya Facebook kila Alhamisi na Jumamosi huwaga naongea na mashabiki na nasikilizaga ushauri wa watu tofauti tofauti. Natumia Sam TZ Melody OG.
Okay, sawa. Ukiangalia wimbo ambao Nyago ameuimba sasa hivi lakini bado hujatoka video.
Achana kuongea masuala ya Nyago, mimi sio msemaji wake bro.
Hapana. Okay, sio kwamba nimesema wewe ni msemaji wake, ni msanii mwenzako, kwa hiyo unataka kumtupa huko.
Eti bro sister. Inabidi uongee masuala yangu ya masuala ya Pole X na posti kazi nyingine lini na why video inakuja siku gani na idea nimeanzaje. Hapo ndo unaongea vizuri, sio kuongea masuala ya
Sawa, Sam TZ, ingekuwa kama hutaki tuongelee mahusiano hayo au nani maneno hayo, ni usingemshirikisha kwenye muziki wako wala usingemtusi kwenye ule muziki.
sijamshirikisha na wala sijamtusi, nimemtusi ex wangu.
Kumshirikisha, yaani ukimtaja mtu tu tayari ushamshirikisha.
Ah, basi tufanye kama unavyotaka wewe basi.
Hey. Huo muziki kwa jinsi unavyoona umeendaje? Ni yeye ndo aliyouimba au unahisi kama kuna kapendekezo kidogo?
Wimbo upi huo?
Huu wa Kiingereza ambao upo kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani mnafuatiliaga vipindi vyote ambavyo wasanii wanaimba.
Ya, mimi nafuatilia msanii yote kwa maana mimi ni msanii, inabidi niangalie soko wangu itakuwaje na watu watanipokeaje nifanye kitu.
Yeah. Yeah. Yaani nadhani hichi kitu ambacho ninachokiongea hapa unakielewa.
Upo vizuri na kazi ni nzuri.
Umeionaje?
Upo vizuri. Sasa mbona unanicheka? Unanicheka hosi au?
Asante ndugu watazamaji wapendwa. Nadhani mmemsikia Sam kwa kile ambacho alikwenda kukiongea. Muwe pamoja nasi kufuatilia vipindi vyetu. Bye. Sam, wewe unazingua wewe.
Bye. Huyo ndo kuniuliza.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.